Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Wangapi wanafuraha jioni ya leo? Amina, watu wa Mungu. Basi jioni hii ya leo nipende kuwakaribisha watu wa Mungu tunapokwenda kufungua Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Sabato ya leo tuko na mchungaji Pastor Haruni Kikiwa. Mnasemaje? Okay, sasa hili ni kanisa la Waadventista wa Sabato Katuma. Mnasemaje watu wa Mungu? Basi leo tutakuwa na ibada ya kufungua Sabato na mchungaji Pastor Haruni Kikiwa. Basi muda huu nipende kumkaribisha mwalimu wa nyimbo za vitabuni asogee hapa mbele. Karibu mwalimu.
Salama tumepita, salama tumepita, safarini juma hii, tumwende Mwokozi atubariki sasa, siku hiyo ya raha, siku bora ya juma, siku hiyo ya raha, siku bora ya juma. Utupe nuru leo toka hazina yako, ondoa dhambi zetu, tupokee na pendo. Mikono ya pumzika, tuishi ndani yako. Mikono ya pumzika, tuishi ndani yako. Twakusanyika hapa, tusifu jina lako, ukaribie kwetu, tupe neema Bwana. Utamu tusikize, wa raha ya milele. Utamu tusikize, wa raha ya milele. Injili yako leo ishike wenye dhambi, itupe nguvu nyingi, iponye wenye shida. Mioyo yetu shangaza, vyakula utulishe. Mioyo yetu shangaza, vyakula utulishe.
Basi niwakaribishe tusujudu tuweze kuomba. Tufumbe macho tupate kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, tunasema asante masaa haya ya jioni, kwa maana Bwana umekuwa nasi tangu asubuhi na sasa jioni hii Mungu umetulinda na kutuongoza, tunasema asante. Masaa haya Mungu tunakwenda kupata neno la kufungua Sabato. Mungu tunaomba uwe pamoja nasi, Roho wako mwema atuongoze. Naye mchungaji anapokuja kunena nasi, tunakuomba Mungu ukamuongoze akaseme yanayotoka juu. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi muda huu tukae tayari kwa ajili ya kwenda kusikia neno ambalo Mungu anakwenda kutupatia Kupitia mchungaji Haruni Kikiwa. Wangapi tunamkaribisha mchungaji? Amina, watu wa Mungu. Basi Bwana wabariki sana. Basi muda huu nitamkaribisha mchungaji kwa ajili ya kutupatia chakula cha kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji unayefuatilia programu hii kutokea hapa katika kanisa la Adventista wa Sabato Katuma, mtaa wa uwanja wa ndege uliopo katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sabato njema. Sabato njema. Mbona kama hamna furaha? Sabato njema. Mtazamaji wa Chagua Ukweli TV, kama ilivyo kawaida ya watu wanaoifuata Biblia, kila jua linapotua siku ya sita ya juma humkaribisha mgeni Sabato. Na leo katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa hapa Katuma, watu wa Mungu wameona ni vyema kukusanyika kwa ajili ya ibada ya kumkaribisha mgeni wetu Sabato. Na ibada hii imekuwa ni baraka pia kwako mtazamaji unayetufuatilia, lakini pia ni baraka kwa waumini wa kanisa la Waadventista Sabato hapa katika mtaa wa uwanja wa ndege. Tutakuwa tuna tafakari fupi jioni leo kabla hatujaenda kwa mapumziko na hatimaye kukutana tena kesho kuendelea na mafundisho na mapumziko ya Sabato. Kumbuka, Sabato ni siku ya ibada na mapumziko. Sabato. Wapo wengi ambao wanajiuliza ni kwa nini lazima Sabato iwe siku ya saba. Ni kwa sababu Sabato iliagizwa kuwa lazima iwe siku ya saba. Na mtu mmoja aliuliza hivi, kwani neno Sabato maana yake nini? Neno Sabato maana yake mapumziko. Mapumziko. Na mapumziko haya yalianzishwa na Mungu mwenyewe katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya pili. Tunaona fungu lile la kwanza mpaka fungu la tatu, tunaona Mungu mwenyewe akiasisi, akianzisha ibada ya pumziko la Sabato. Kwa lugha nyingine, Sabato ni siku ya mapumziko na ibada. Mwanzo 2 fungu lile la kwanza mpaka la tatu, maandiko yanasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Fungu la tatu, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Yaani kumbe kama kuna mtunzaji wa Sabato wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Yaani Adam na Hawa walikuwa wanashuhudia Mungu akitunza Sabato, na wao pia wakitunza Sabato wakiwa na Mungu pamoja na viumbe vingine. Kumbe Sabato ilianzia Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Sabato ilianzia Edeni. Mtu mmoja aliuliza hivi, kwa nini mnang'ang'ania siku? Kwa nini? Na hata akatania watu wengine wanang'ang'ania siku. Naomba nikueleze, hakuna anayeng'ang'ania siku, hayupo.
Yaani ukiona mtu anaitunza Sabato, hang'ang'anii siku, huyu ameamua kumfuata Mungu ambaye ndiye Bwana wa Sabato. Haleluya. Kwa kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili kinatuonesha ya kwamba mtunza Sabato wa kwanza, tena mtunza Sabato ya siku ya saba ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Na ndio maana mtazamaji, tunamuona huyu Mungu alipokutana na Waisraeli. Waisraeli ambao walikuja mara baada ya dhambi. Waisraeli ambao walikuja wakati ulimwengu umeshakengeuka. Waisraeli ambao walikuja baada ya gharika. Tunaelewa wote kwamba gharika ilipokuja wanadamu na wanyama wote waliteketezwa, walipona watu wanane: Nuhu, mke wake na watoto wa Nuhu watatu pamoja na wake zao. Baada ya ukengeufu ndipo Mungu katika mlima Sinai anamkabidhi Musa mbao mbili za mawe zikiwa na amri 10, amri ambazo aliandika yeye mwenyewe. Maandiko anasema kwa chanda chake, yani kwa kidole chake. Biblia hii imeandikwa kupitia manabii. Ni kweli aliwafunulia manabii wakaandika, lakini katika amri 10 Mungu akiwa na nabii Musa, Mungu akiwa na Musa akasema, sikiliza Musa, hizi nitaandika mwenyewe. Haleluya. Unajua Mungu anajua mambo ya jana, anajua mambo ya leo, anajua mambo hata ya kesho. Alielewa ya kwamba kama nitamwacha Musa aandike, watakapoibuka wachungaji wa ongo, watakapoibuka manabii wa uongo, watakapoibuka mitume wa uongo na kuanza kuambia watu zile amri 10 ni za Musa, watu wangalipotea. Hivyo yeye akaamua kuziandika mwenyewe ili mimi na wewe tukisikia watu wanasema amri 10 zilikuwa za Musa, tuseme hapana, ni za Mungu, aliandika kwa chanda chake. Haleluya. Jioni leo ikiwa ni masaa matakatifu ya Sabato, nimeona ni vyema ndugu zangu wa kanisa la Katuma hapa Sumbawanga, pamoja na wewe unayetufuatilia, tuweze kuona kidogo hili swala la Sabato. Sabato. Na kumbe hii Sabato kumbe ilianzia Edeni. Haleluya. Yaani kumbe utunzaji wa Sabato ulioanzia Edeni ni lazima ufanane na maagizo ya Bwana. Haleluya. Na sasa ili ufahamu vizuri, kwa mujibu wa Biblia Takatifu, siku huanza jioni na kumalizika jioni. Haleluya. Siku huanza jioni na kumalizika jioni. Ndio maana Sabato inaanza jioni, inakamilika saa ngapi? Jioni. Na hili jambo ili uweze kulielewa, soma nami kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Unaposoma fungu lile la 5, neno la Mungu linasema Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Haleluya. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Habari ya kuhesabu siku kuanzia saa 6 usiku, mtazamaji, sikia ndugu yangu wa kanisa la Katuma, habari ya kuhesabu siku kuanzia saa 6 usiku imeanzishwa na yule mnyama wa nne aliye kinyume na Mungu. Kitabu cha Daniel sura ile ya 7 anazungumza, ukianzia fungu la 23 mpaka fungu la 25. Fungu la 25 linasema, naye atanena kinyume chake aliye juu, naye ataadhimu kubadili majira na sheria. Anabadili majira. Yaani badala ya siku kuanza jioni, leo utashangaa mwaka mpya watu wanasubiri saa 6 usiku. Nani kawaambia siku inaanza saa 6 usiku?
Hata hivyo ukiangalia uumbaji, Mungu aliweka nuru na giza ili kutenga usiku na nini na mchana, ili kupata siku. Nani ameanzisha? Ni yule ambaye amenenwa na nabii Danieli ya kwamba hatanena kinyume chake aliye juu, hataadhimu kubadili majira na sheria. Ndio maana Sabato leo utashangaa wengi wameiacha. Wameiacha. Huenda unajiuliza, mchungaji, mbona wengi wameiacha? Ina maana Mungu hao wote atawaangamiza? Naomba nikusaidie uelewe jambo moja. Wakati wa gharika walikufa watu wengi, walipona watu wanane. Wanane. Walipona wanane. Ina maana Mungu sio wa wengi wape. Mungu yeye ni Mungu wa haki. Atawaokoa wale walio tayari kuokolewa, atawaokoa wale walio tayari kumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ndugu zangu wakatuma, hivi ukumbuki kilichotokea Sodoma na Gomora? Sodoma na Gomora. Kwani waliopona walikuwa wangapi? Walikuwa wangapi? Walikuwa wangapi? Watatu. Kuna mmoja kidogo apone. Yaani huyu mke wa Lutu anafananishwa na wale Wakristo wa leo ambao wamo kanisani lakini mawazo yako duniani, wamo kanisani lakini akili ziko duniani, wamo kanisani lakini hawatembei sawasawa na maagizo ya Bwana. Hawa watageuka nyuma kama alivyogeuka mke wa nani? Wa Lutu. Akaokolewa Lutu na mabinti zake wangapi? Wawili. Mungu sio wa wengi wape. Jamani, Mungu haendeshi serikali yake kisiasa, hapana. Mungu yeye ni wa haki. Kwa hiyo mtazamaji, ikiwa unadanganyika sababu ya idadi ya watu, naomba nikwambie, hata hivyo maandiko yanasema njia iendayo uzimani ni nyembamba, nao wanaoiona ni wachache, lakini njia iendayo upotevuni ni nini? Ni pana, na wanaoiona wengi. Kumbuka mada yetu ni Sabato. Ikiwa leo ni wakati wa kufungua nini? Sabato. Tunaangalia asili ya Sabato. Tunaangalia imeanzia wapi. Tumegundua imeanzia wapi? Eden. Na ndio maana katika amri 10 za Mungu zilizoandikwa kwa chanda chake mwenyewe, yaani kwa kidole chake mwenyewe, Mungu kaandika mwenyewe, tunaona amri zote zilikuwa ni amri zinazoagiza. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila nani? Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kufanyaje? Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu. Unapokuja amri ya nne, haagizi, anakumbusha. Haleluya. Anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Haleluya. Yaani iko hivi mtazamaji, ibada ya Sabato haikutolewa katika mlima wa Sinai. Ibada ya Sabato ilianzia Edeni, katika mlima wa Sinai. Mungu anawakumbusha Waisraeli. Haleluya. Anawakumbusha. Sasa utashangaa leo kuna watu ambao watakwambia unajua Sabato ni ya Wayahudi, unajua Sabato ni ya Waisraeli. Sikiliza vizuri, amri inasemaje? Inasema Kutoka 20 fungu lile la 8 mpaka la 11, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hivi hapa Waisraeli wanapewa Sabato, Waisraeli wanakumbushwa. Jamani, watu wakatuma, Waisraeli wanapewa Sabato, Waisraeli wanakumbushwa. Hivi ukikumbushwa maana yake hicho unachoambiwa kilikuwepo au ni kipya?
Haleluya. Mtazamaji, Sabato Waisraeli walikumbushwa kwa sababu walikuwa wamesahau. Hata wewe leo uliyesahau unakumbushwa. Bwana anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Haleluya. Haleluya. Sema utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Ni Sabato ya nani? Kumbe sio Sabato ya Waisraeli. Haleluya. Sio Sabato ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Sio Sabato ya Wasabato. Hii ni Sabato ya nani? Bwana nani? Mungu wako. Haleluya. Kwa natamani mtazamaji uelewe, tunapokuwa katika masaa haya ya kumkaribisha mgeni wetu Sabato, masaa haya ni wakati wa kutafakari. Sikiliza, anasema lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wala mtumwa wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi. Anaposema neno maana, anatoa sababu ni kwa nini watu waikumbuke Sabato. Anasema maana kwa siku sita Bwana aliumba mbingu na nini, akastarehe siku ya ngapi? Ndio maana lazima Sabato iwe siku ya saba. Haleluya, ni lazima. Lakini kama nia yako ni kupoteza muda katika ulimwengu wa kiroho, poteza muda, poteza muda. Na Yesu alijua hilo, ya kwamba wapo ambao wameamua kupoteza muda. Anasisitiza Sabato, lakini siku ya saba. Sabato lazima iwe siku ya saba, siku ya saba. Haleluya, haleluya. Anasema lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nini na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Wapendwa, hii siku ya saba ndio ambayo Nabii Danieli amesema wazi katika Danieli 7 fungu la 25, yule mnyama wa nne, ile pembe ndogo itanena kinyume chake aliye juu, itaadhimu kubadili majira na nini? Majira na nini? Manake imebadilisha sheria inayosema ikumbuke siku ya saba uitakase, siku ya Sabato. Sasa kilichotokea, watu wamejitafutia sabato zao. Mimi sina ugomvi na sabato yoyote uliojitafutia, lakini tambua hiyo sabato ni ya kwako, sio ya Bwana. Haleluya. Na wale wanaoifuata watambue kwamba ni ya kwako, sio ya nani? Lakini una heri kama utaamua kuifuata ya Bwana. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, sasa ni kweli sabato ni siku ya saba, nitajuaje? Nitaijuaje? Sikiliza maandiko matakatifu yako wazi, yameweka wazi tena bayana. Kitabu kile cha Luka sura ya 23. Kitabu cha Luka sura ya 23, tutaangalia lile juma la mwisho wakati Yesu akiwa katika mateso. Hatimaye Yesu anauawa na kuangikwa wapi? Msalabani. Anaangikwa msalabani na hatimaye anakufa. Kitabu cha Luka, kama ilivyo kitabu cha Marko, kama ilivyo kitabu cha Yohana, kama ilivyo kitabu cha Mathayo, vitabu vyote hivi unapokwenda kuangalia zile sura za mwisho zinaonyesha mateso ya Yesu, zinaonyesha kifo cha nani? Cha Yesu. Ukienda huko utaelewa namna ya kuijua siku ya saba. Nitasoma nanyi katika jina la Bwana kitabu cha Luka sura ile ya 23. Nitakuwa na luka luka kidogo kwa sababu ya muda. Tanzia fungu la 44, Luka 23:44. Maandiko yanasema, hata ilipokuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Maana yake hapa Yesu alikata nini? Roho. Yesu alikufa. Fungu la 47, alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Na makutano yote ya watu waliokuwa wameandamana kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakipiga piga vifua. Na wote waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupeleka mwili wa Yesu. Akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambapo hajalazwa mtu bado ndani yake. Fungu la 54. Na siku ile, yani siku aliyokufa Yesu, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Haleluya! Kumbe siku aliyokufa Yesu Biblia inaiita ni siku ya maandalio. Maandalio ya nini? Maandalio ya Sabato. Leo watu wanaita Ijumaa Kuu, wengine huwa hata siku hiyo hawali nyama. Leo watu wanaita Ijumaa Kuu, wengine siku hiyo hawako tayari kula aina yote ya nyama. Maandiko yanaita siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Ina maana Sabato inaingia baada ya siku ya maandalio, na siku ya maandalio ndiyo siku ya sita. Haleluya! Sabato ikaanza kuingia. Fungu la 55. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya wakifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Haleluya! Kwa mujibu wa kitabu cha Luka sura ya 24, Sabato ni Jumamosi. Yaani Sabato ni siku baada ya siku ya kifo cha Yesu. Sasa kama unataka Sabato iwe Jumapili, basi tukubaliane ya kwamba Yesu alikufa Jumamosi, na tuone dunia nzima siku ya Jumamosi wakiita ndiyo siku ya kifo cha Yesu. Tuone hivyo. Utagundua ya kwamba hakuna ukweli, unabakia pale pale. Sabato ni siku ya saba ambayo ni Jumamosi, ni siku baada ya siku ya kifo cha Yesu. Hebu tuangalie Luka sura 24 fungu la kwanza. Je, mara baada ya Sabato siku inayofuata inaitwaje? Luka 24 fungu la kwanza. Hata siku ya kwanza ya juma ilipopambazuka, walikwenda kaburini, wakayaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, na ndio siku ambayo wale wanawake ambao walienda kuangalia kaburi wakaenda kuweka tayari manukato na marhamu, wakaitunza Sabato. Siku ya kwanza ya juma walienda kaburini, haleluya, ili wakampake Yesu mafuta. Walisahau ya kwamba alisema siku ya tatu nitafanyaje?
Nitafufuka. Haleluya. Wakakuta tayari Yesu amefufuka. Hivyo ukitamani kuelewa siku ya saba, nenda katika historia ya msalaba, nenda Golgota, utagundua siku iliyo katikati baina ya siku ya kufufuka kwa Yesu na siku ya kifo cha Yesu. Ile siku iliyo katikati ndiyo siku ya saba ya juma. Mtu asikudanganye. Bwana Yesu asifiwe. Niwaalike nyote, nikualike pia mtazamaji, ikiwa bado ulikuwa haujaelewa vizuri swala hili, shiriki nasi katika sabato hii na Bwana akubariki sana. Na wewe mshiriki wa kanisa la Katuma katika mtaa wa Uwanja wa Ndege hapa Sumbawanga, endelea kuitunza sabato kama ilivyoamriwa. Mtu asikudanganye ya kwamba sabato ilipita. Haikupita. Yesu baada ya kufufuka, maandiko yameweka wazi, alipaa kwenda mbinguni baada ya kukutana na Mariamu na kumwambia Mariamu, usiniguse kwa maana sijaenda kwa nani? Kwa Baba. Nenda kawaambia wanafunzi tukutane Galilaya. Yesu akaenda akarudi. Siku hiyo hiyo amerudi, maandiko yanasema alikaa siku 40 hapa duniani. Ina maana siku hizo 40 zingalimtosha Yesu kuambia, jamani, sasa kwa sababu nimefufuka, siku ya kwanza ya juma kuanzia leo itakuwa Sabato. Halo? Lakini badala yake tunaona ya kwamba bado mpaka anaondoka anawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha yote niliyowaamuru. Haleluya! Ina maana Sabato ya siku ya saba ameamuru yeye, lakini Sabato zingine hajaziamuru tusiwafundishe watu wala tusiziamini. Bwana Yesu asifiwe. Nikutie moyo rafiki mtazamaji, tukiacha siasa za dini tukabaki katika neno, tupo salama. Yesu anasisitiza katika Yohana sura ile ya 8 fungu la 31 na 32. Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ninakupendekezea, amua kukaa katika neno. Bwana akubariki. Niwaalike tusimame kwa ajili ya ombi. Mtazamaji, tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninasema asante kwa sababu ya jioni ya leo, jioni ya masaa matakatifu ya Sabato, jioni ambayo Bwana uliagiza ya kwamba watu wako tuikumbuke na kuitunza, masaa maalum kwa ajili ya ibada na mapumziko. Ni kweli katika siku zote tunaabudu, lakini siku ya saba ni siku ya ibada na mapumziko. Baba, ninakusihi katika siku hii takatifu ya ibada, Baba, tufanye kuwa watakatifu kama siku yako ilivyo takatifu. Tusamee dhambi na makosa, tupatie badiliko, badiliko la kiroho katika maisha yetu. Ikiwa kuna dhambi yoyote ambayo imekuwa ikiendelea kunenwa katika maisha yetu, imeendelea kukaa katika maisha yetu, Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kila mmoja anapoomba msamaha, Kristo tusamee, tupatie badiliko ili tuweze kuwa watakatifu kama Sabato yako ilivyo takatifu. Baba, ninakushukuru sababu wewe ulipoona ya kwamba watu watakosa mfano, ulipokuja duniani ukadhihirisha wazi kama ilivyoandikwa katika kitabu kile cha Luka sura ya 4 fungu lile la 25, ukasema wazi kabisa ya kwamba wewe Yesu uliitunza Sabato.
Na kwa sababu Yesu uliitunza Sabato, ninakusihi kila mmoja wetu tusaidie tuitunze Sabato kama wewe ulivyoitunza. Yupo mtazamaji ambaye anajishauri, anajiuliza nifanyaje? Yesu kupitia Roho Mtakatifu, hebu jifunue kwake, umpatie ukweli wako, na hatimaye naye ajumuike na kundi kubwa la watu ambao wameamua kutembea sawasawa na maagizo yako. Sisi watu wa kanisa la hapa katika mji wa Sumbawanga, pia Baba tupatie Sabato njema yenye baraka, na kama kuna mtu yeyote ni mgonjwa, hebu Sabato ya leo iweze kuwa Sabato ya uponyaji. Kama kuna mtu yuko hapa amepata changamoto katika biashara na msongo wa mawazo, Baba tuliza mawazo yetu. Baba tupatie utulivu katika masaa haya, lakini tunapotulia, tenda katika yote yaliyotushinda katika jina lako Yesu Kristo, amen. Nimkaribishe mzee wa kanisa kwa ajili ya maelekezo na kama kuna matangazo.